Mkandarasi amejaribu kutoka hapa mpaka kwenye ile junction ambayo nakata kona kwenda hospitali. Hiyo ndio eneo ambalo tumeweza kufanyia kazi. Kule mbele kuna eneo around kilomita 2 kama 500 600, kuna eneo lina makaburi na yenyewe kuna eneo ambayo imeingia kidogo ndani. Huu upande wa kwenda hospitalini ulikuwa hujaguswa, kusema ule ukweli.
Mlikuwa mmalize lini?
Kazi inatakiwa imalize mwaka huu tarehe 30 mwezi wa 7.
Mko nyuma kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi muda ambao umeenda ni asilimia 62.
Na nyie kwa kazi mko asilimia ngapi?
Kazi kwa asilimia 16.
Huu ni ubabaishaji, na hali hii hatukubali, haivumiliki.
Haijaletwa tena.
Hii barabara muhimu, watu pesa zimetolewa hapa, wananchi wapate huduma, na mbaya zaidi hii barabara inakwenda katika huduma ya hospitali, hakuna kinachoendelea. Mngekuwa na changamoto mngetuambia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hajui.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba nitoe ombi. Tunaomba utupe mwezi mmoja tu.
Kazi mmetaka wenyewe, wananchi wanapata shida, barabara kwenda hospitali hazipitiki, hapa hapapitiki. Huu ni ubabaishaji. Kama mwezi kazi mseme TARURA, hakuna extension, hakuna kutoa extension. Hii kazi ifanyike, na mabadiliko yote mnaotaka kufanya hapa mtushirikishe, na baada ya mwezi mmoja tutakuja. Mimi kinachonikera zaidi, wananchi wanapata shida kwenda hospitali. Neni hospitali ya rufaa? Nyie mnahangaika tu, mnatembea hapa, hakuna kinachoendelea. Sasa maagizo yangu, nitarudi baada ya mwezi mmoja.
Sawa mheshimiwa.
Fanyeni kazi usiku na mchana. Nasemaje?
Usiku na mchana.
Usiku na mchana, kazi hii iishe ndani ya mwezi mmoja. Nikute hiyo mlioahidi kuweka C1 imekwisha, na hakuna kuongeza muda wa mkataba. Baada ya hapo muweke lami, lakini mshughulikie haraka sana hii barabara, sababu hii barabara ndio wananchi wanatumia kwenda hospitali.
Exactly. Sawa sawa.
Nyie mnachonganisha wananchi na serikali, kazi mnataka wenyewe hafu hamfanyi.